Nikabeba mtoto mgongoni. Ile kitendo cha kutoka hivi ndio nikakuta sijui ni tofali, sijui ni bati, ndio likanikata upande huu. Mwanaume yani nilipiga kwanza mimi, nikarudi tena nikamgonga mwanaume, nikampiga tena na kwenye mkono. Nashukuru sana kwa Manguzo alichokifanya. Ametusaidia sana sisi tulioathirika. Yaani azidi kujitolea kwa kila binadamu apate matatizo kama sisi tunayoyapata. Azidi kutujali. Tulikuwa tunaleta pa kulala lakini tumesaidiwa na nanili zengo yetu kwanza imetusaidia, viongozi wametusaidia mpaka tumeombewa pa kulala, tumepata pa kulala. Nashukuru sana.
Kwa jina naitwa Dija Mbuya, ni mkazi wa Butindo ile Ilalila. Ilikuwa ni usiku wa tarehe 2 wa mwaka mpya, mida ya saa 6 usiku kiliamka kimbunga. Kwa majirani zangu kikawa kimezua, lakini namshukuru Mungu bati langu halikutoka, lakini na mimi ni kati tu ya wahanga, lakini nashukuru nilikuwa salama, maana bati halikutoka na nyumba yangu ilikuwa salama, lakini majirani zangu ndo kama hivi hali ilivyotokea.
Tunamshukuru sana huyu MNEC QWIHAYA kwa kututazama na kutuona jicho la pili, maana amejua nani kilio cha wanadamu, ametambua katika utu wa wenzake ya kwamba na wenyewe wanahitaji katika msaada huo. Mwenyezi Mungu ambariki sana, aendelee kuwa na moyo huo, na pia tena tunaendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu hata kama akigombea.
Ndugu zangu Wanabutindo, kwanza niwape pole sana. Asante. Na mimi nitumie fursa hii kwa kweli kumpongeza ndugu yetu Leonard Mahenda Qwihaya, mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa, nenye mmempa jina la Manguzo. Manguzo oye! Oye. Nimeona baada ya tatizo hili ameguswa kama kawaida yake. Na mimi nimekuwa nikisema siku zote, mtu anayeguswa na matatizo ya wanadamu, hiyo ni hazina kwetu, kwa sababu sio wote wenye uwezo wa kuguswa ingawa wana hali nzuri za maisha. Kuguswa ni moyo wa uzalendo, lakini kutoa ni moyo wa kizalendo zaidi, lakini ni karama kutoka kwa Mungu. Baada ya tatizo hili tumeona ameanza kutoa msaada wa chakula. Kila package moja hapa ina wastani wa kilo 12 na mafuta lita 1. Lakini Bwana Manguzo sio mara yake ya kwanza. Wiki mbili zimezopita tumeona tatizo kama hili limetokea pale Kitangili, limetokea Ilemela, limetokea Kawekamo na limetokea kata Ibungilo. Tumeona amepeleka msaada wa chakula na amepeleka msaada wa mafuta, lakini bado aliahidi kutoa msaada wa vifaa vya ujenzi. Tayari mbao zimekwisha fika na yupo kwenye utaratibu wa kununua mabati na kununua simenti. Kwa hiyo mimi kwa namna ambavyo ninavyomfahamu, taarifa zinazoonekana huku ni nyumba tatu zimeathirika, ingawa kule kwenye zile kata zingine ni nyumba nyingi zaidi. Kwa hiyo niwahakikishie wale ambao wameathirika na nyumba hizi watapata msaada wa vifaa vya ujenzi kuanzia siku ya Jumanne ya wiki inayoanza Jumatatu ya kesho kutwa.
Kwa majina naitwa Mpunzi Mbegeje Kasubi, ni mkazi wa kata ya Shibula, pia ni mwakilishi wa mjumbe wa halmashauri ya CCM Taifa Leonard Mahenda Qwihaya alimaarufu Manguzo. Kweli hili janga limetokea huku kata ya Shibula mtaa wa Butindo, lakini mwenyekiti wa serikali ya mtaa alitoa taarifa kwangu, baadaye nikaja kujionea mimi mwenyewe kwa macho, lakini hiyo habari nilifikisha kwa Manguzo. Manguzo ametekeleza awamu ya kwanza, yeye amesema awamu ya pili atakuja tena atekeleze kwa ajili ya zile nyumba kuziletea vifaa vya ujenzi. Kwa niaba hiyo mimi kwa kweli moyo wangu kama mimi ninamshukuru sana MNEC wa Taifa kuwa anatoa misaada sehemu mbalimbali, sio hapa Mwanza tu, Na mikoa mingine mingi anaendelea kutoa hiyo msaada.
Kwa majina naitwa Lesuta Spiliani Zenge, ni mkazi wa kijiji cha Butindo. Pia ni muathirika wa majanga haya. Nimezuliwa nyumba yangu na pia imedondoka ukuta. Samani zote za ndani kwa kweli ziko vibaya. Namshukuru Mheshimiwa MNEC kwa kunishika mkono angalau kwa chochote alichopata. Shukrani zangu za dhati zimfikie.
Naitwa Emmanuel Julius Mzela, ni katibu wa Chama cha Mapinduzi tawi la Butindo kata ya Shibula. Nianze tu na kutoa shukrani zangu za Mheshimiwa MNEC ambaye anafahamika sisi huku tunamuita Manguzo kwa kututolea msaada kwa watu wetu, wanachama wetu waliokutwa na maafa haya ajili ya kusaidia hata kidogo ili wajikimu kidogo na maisha yao yaendelee. Lakini tunampongeza kwa kuguswa na kugusika kama MNEC.
Lakini kwa namna moja ama nyingine, mtaa kama mtaa tulikaa tukaona namna gani tukawashika mkono kulingana na uwezo wa kwetu. Shika mkono. Kuna baadhi ya familia walikuwa wamekosa kabisa sehemu ya kwenda kujihifadhi, tukaangalia hawa watu tunawapeleka wapi, tukawatafutia nyumba angalau siku mbili tatu wataweza kufanya nini, kujihifadhi. Ndio maana mama pale tulimkuta kwenye nyumba kama hiyo, na huyo baba upande tulikoanzia na yeye ana sehemu tumemweka. Kwa hiyo niombe kwa misaada kama hii, kama wadau, nyinyi ni wadau wa maendeleo, pale inapotokea basi tunaomba basi tushirikiane. Asanteni sana.
Hapa Mwanza sisi tumembatiza jina la Manguzo na ninyi mnamuita Manguzo, baada ya kusikia taarifa ambayo ilitufikia ya mvua ilionyesha juzi na kuacha maafa kwenye familia zetu. Na tunavyojua utaratibu wa kawaida, mtu anayepata tatizo lolote si mwepesi wa kuamka na kuendelea kufanya shughuli zake. Kwa hiyo akawiwa kusema ya kwamba aweze kutanguliza msaada huu wa mchele kama ambavyo unaonekana pamoja na mafuta. Lakini kwa wale ambao tumeona maeneo yao yameweza kudhurika zaidi ya ambavyo isiyokuwa kawaida, kwa hiyo utaratibu mwingine ambao tumefanya tathmini wa kuweza kuwezeka nyumba zetu utafuatiwa hivi punde na tutajulishwa kama ambavyo tulipata taarifa kutoka kwa Mpunzi. Kwa hiyo na sisi tutakuja kuweza kuweka utaratibu uweze kukaa vizuri. Lakini amenisii niweze kuambia ya kwamba matatizo na furaha ni sehemu ya mwanadamu.
Kwa jina naitwa Saidi Mohamed. Nimepata matatizo ya kimbunga, kimezua nyumba yangu na familia ya watoto watatu na mke wangu. Ila bahati mbaya sana mke wangu ameathirika, ameumia, amekatwa na bati kichwani. Kwa watu mpaka sasa hivi naendelea na matibabu. Ila namshukuru sana alokuja kutupa msaada kama wa leo, na mpa nguvu ili aendelee kutupa msaada mpaka tutakapoweza kufanikisha mambo atakapoendelea. Kweli ni wachache sana ambao wanaweza akaguswa na tatizo kama hili. Wapo wenye uwezo zaidi yake, lakini hawajaweza kuweza kutuona na kuweza kuguswa matatizo kama haya.